Ai, ai, mteule, ai, ai, nitaenda,
Kazi unaanza kuteta na saa ndio hii.
Huyo mtoto hana hatia.
nitaachana na yeye. Ai, mteule, ai, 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 ai,
Sasa nikusaidiaje?
ai, mteule, nachapwa, nachapwa, mteule, tuondoke hapa.
Ha?
Mungu, na kuomba ukasaidia Eric. Jinsi ulinituma kama mtume wa kwanza ili nije nisaidie watu wako. Sasa hivi na kuomba Mungu, tuma wasalamia wema waje wakamsaidia Eric.
Na hapa na sinaona vitu zake za kazi ziko hapa, kwani ananiweka aje huku? Na niko na biashara sana mingi mingi mingi. Ayayaya, huu mteule kwani ameenda wapi? Anaweza kuwa ameenda wapi? Ajui saa yangu inaisha, kuna mahali watoto nafaa niende nichukue watoto. Kwa nini ananipotezea nafasi? Ananiharibia mpaka time. Okay, mi ndio mwenye haja, wacha tu ningojee, kwa maana mi ndio niko na shida, yeye hana shida, yeye haja yake ni pesa na kutibu, but mi ndio niko na haja na yeye sana. Ah, aisuru, wataningojea na hawa watoto, nadhani hawataenda, wataningojea na hawa watoto. Sasa akuje jamani, na hii teritori zake zimenyamaza kimya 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 kimya, na nimekaa hapa hata sioni kitu yoyote ikinipita, sioni anything, what is going on? Okay, acha nitulie ningojee, mi ndio niko na shida ya kusaidiwa. Na kwani ama anaweza kuwa ameendea madawa, na madawa sinafikiria jana aliletewa. Acha nimngojee, mi ndio mwenye niko na tabu, yeye hana.
Habari Mama Sifuna.
Niko salama, niko salama.
Sasa habari ni mzuri.
Na before uongee, umenikalisha sana mteule, kwa maana nilikupigia simu.
Makosa yako unaingia simu hazipendi. Na unajua sheria ya hapa viatu inabaki mlangoni. Mama Sifuna,
Okay, nimetoa, nimetoa,
rusha kiatu yako huko nje.
nimetoa.
Haya, niambie.
Nimekuja hapa kukusubiri sana, nimekaa saa hii naenda nusu saa,
Hapa mambo ni mazuri Mama Sifuna. Manake saa hii Mtume Aziz hawezi tokelezea. Eric hawezi amuka pale. Pesa ya matibabu hakuna na amebakisha siku ngapi za kuishi?
siku 3
Siku ya leo ni kama tunaenda kuimaliza. Saa 9 ikifika siku
meisha.
imeisha Mama Sifuna. Sasa dada Sara lazima ataangamia.
Na kwanza
Apende asipopenda atarudi atufanyie kazi, manake huyo Eric ni kama Mungu wake.
sasa swali yangu ni hii mteule, kwa sasa dada Sara ako wapi?
Niulize, dada Sara bado anahangaika msituni akiomba.
Kwa hivyo baada ya kwa mlimani venye mfalme aliniambia.
Dada Sara baada ya kumlimani anaomba, lakini mafanikio hakuna.
Hajai pata pesa ya kutibu huyo mtoto.
Eric hakuna pesa, hajaipata. Fans wa Eric wote hakuna vile wanamsaidia. Kila kitu nimefunga.
Basi hiyo ndio nilikuwa nataka nisikie. Hey.
Nilikuambia mimi ni mteuliwa na niliteuliwa na sababu.
Sasa hiyo ndio kitu ilikuwa imefanya nikuje hapa nikuulize, nijue.
Eric ako na siku 3 za kuishi.
Na Mtume Aziz hata tokezea kabisa,
Atatokezea wapi? Na mwili ya Eric ndiye alikuwa anaingilia, anatokezea nayo, na Eric ndio ule pale already ameshaanza kuoza.
ameanza kuoza.
Hiyo kidonda inaoza.
Basi sasa tunataka
Na Mtume Aziz ni mbarikiwa, hawezi ingilia ile mwili kama imeoza. Sasa ndio saa mzuri ya kufanya kazi yetu,
sasa, hapo ndio mzuri sasa dada Sara atachoka. Hapo ndio mzuri sasa dada Sara atachoka, kwa maana
na lazima achoke, manake Eric siku 3 ni siku kidogo sana Eric age dunia.
na wachapata chochote chochote cha kuwatibu.
Hakuna chenye amepata, manake angekuwa amesha yule daktari hata ni kama alichoka alitoroka.
Sasa ile kitu nataka tufanye,
Niambie.
mteule umeambiwa usichoke, kwa maana uko na nguvu.
Siwezi choka already, hata nimepata mtoto ndio huyu ninayo hapa.
Sasa ngojea nikwambie, mtoto nimemwona hapa.
Umeona mtoto?
Mfalme amesema utie maanani.
Lazima nifuate maagizo ya mfalme.
Eric nataka aoze, aoze na kufe bila matibabu yoyote, ili dada Sara arudi kwetu akilia, akinyenyekea.
Dada Sara lazima atarudi. Eric ako na siku ngapi? 3, Mama Shifuna. Hakuna vile atapata usaidizi, hata wafanye nini.
Kwa hivyo kwa saa hii sasa venye unaongea, dada Sara bado ako mlimani kwa kichaka anaomba.
Anahangaika na maombi, anahangaika kabisa. Nikitazama hivi mimi namuona huyo mwanamke anang'ang'ana na maombi, lakini haitimii.
Okay.
Hadi ameanza kuuliza, hata ningejua ningerudi pale nifanye kazi na mteuliwa.
Kwa hivyo ameanza kuuliza
Kwa moyo wake ako na kinagaubaga, mara arudi, mara aendelee tu na maombi, lakini mwishowe
sasa, endelea kufanya sacrifice mteule, tuendelee kufanya sacrifice, tufunge kabisa watu wasije wakafanya nini, wakasaidia Eric, kwa maana wako na nia ya kumsaidia na mimi sitaki.
sacrifice ni lazima nitafanya.
Kwa maana
Eric hawezi faidika. Eric ako na 3 days,
sasa ndio nakwambia mfalme amenipigia simu
ile mwili imeoza. Na saa hii ndio saa ya mzuri ya sisi kufanya kazi.
basi
Mteule mtume hawezi tokelezea. Unasikia?
nakusikia
Manake chombo yenye anatumia ni mwili ya na hiyo mwili ya Eric saa hii haina nguvu, imelazwa tu, hawezi pinduka, hawezi fanya chochote.
ya Eric. Sasa mteule, mfalme aliniambia, yeye ndiye amenipigia simu akaniambia kimbia kwa mteule uone kama amepata ule mtoto kijana mweusi wa kufanyiwa sacrifice.
Kijana ndio huyu ninayo hapa.
Sasa ile kitu iko hapa, anaona ni kama mafanisi wa Eric wanafunguka kusaidia Eric, wako na nia ya kufunguka wasaidie mwili wa Eric ipate matibabu, arudi apone, Mtume Aziz aingililie.
Hakuna, lazima nifanye sacrifice kwa siku ya leo. Mtume Aziz sitaki atokelezee, lazima ndoto yangu itimie. Na dada Sara nataka kujaribu juu chini, lazima arudi kwa territory zetu.
Kwa hivyo basi nataka tufanye kazi na yeye, na nataka sasa tujuane officially, kwa maana
Na mjuane, hamanake hamjuani, na nyinyi ni madada.
hatujuani, hatujuani.
Lazima nitafanya kitu. Wacha huyu Eric hii siku 3, lazima Eric aingie kaburini.
Basi hiyo ndio kitu ilikuwa imenileta,
Lazima Eric aingie kaburini.
na niko na haja sana, nataka dada Sara apoteze Eric, kwa maana hata mizimu zimeangalia zikaona Eric akikufa roho ya dada Sara itaishiwa nguvu, na atasema afadhali arudi atumikie mizimu, kwa maana ameteuliwa kama sijui ni pasta ama ni nani, anaombea watu, njia za watu zinafunguka, na akiomba Eric anasaidia watu through Mtume Aziz.
Ndio mizimu niliona aliteuliwa na pasta na lakini kwake hakuna.
Sasa anachoka kwa maana yale alikuwa anatenda aoni mazuri kutoka kwa marafiki za Eric.
Mimi ndio nilifanya hiyo shughuli yote nikafunga mamake. Manake niliangalia huyu dada Sara, nisiposimama imara ataniweza na maombi.
Okay.
Na lazima hizi mizimu zetu pia zifurahie kazi ambao waliniteua kuwafanyia.
Sasa hiyo ndio kitu nilikuwa nimekuja
Ndio manake nimeng'ang'ana nikaenda kutafuta mtoto, ni hata Mungu alinipea tu vile nilikuwa naondoka kwangu, harakati ya kuzurura. Unajua huwezi sema unatafuta mtoto na lazima utumie akili.
akili.
Tunaona huyu mtoto hata sijui ni kabila gani, lakini nashuku ni Mjaluo. Wajaluo ndio wanakuanga weusi hivi.
Okay.
Lazima tutasacrifice huyu mtoto kwa siku ya leo.
Yani tuna sacrifice ili tushinde dada Sara aache maombi, tufanye kazi yetu.
Nataka dada Sara afanye, awache maombi, arudi kwa territory zetu, tufanye kazi pamoja.
Atumi
Manake hizi siku tatu inamuuma. Hata saa zingine anachanganyikiwa na maombi, anainamisha tu kichwa. Saa hizo mizimu zangu naona zikipiga nderemo, wanashangilia, wanadansi kidogo, wanasema hapo sawa.
si hata huku peke yake, kwa maana kule pia huko Malindi ule mfalme ako kwa kioo anaangalia sana mwenendo wa dada Sara na vile Eric anaendelea kwa kuunguza.
Eh?
Kwa hivyo kiwango yenye Eric ameungua hawezi pona bila kupelekwa hospitalini.
Ndio. Pale lazima atatafuta kama ni kidogo ni 30,000 ndio mwili ya Eric ipate matibabu sahihi.
Na sasa hiyo hospitali itolewe pale. Hiyo ndio pesa anafaa atafute ya kumtoa pale, alafu kuna pesa ingine anafaa alipiwe.
Unasikia? Eric kama ni kumtibu atafute shilingi 30,000, si pesa kidogo. Na hiyo akipata anaweza tibiwa. Na hiyo ndio manake nimetafuta mtoto kwa hii siku tatu ako nao mahali pale uhai wake. Najua Mungu atatenda. Huyu Mungu wetu wa mizimu, sisi hatuombi Mungu original, tunatumia mizimu, tunawaita Mungu.
Sasa dada nini mteule,
Niambie,
dada Sara tushajua amechoka na amebakisha kidogo sana arudi kwetu, amebakisha kidogo sana arudi kwetu.
atarudi, hiyo isikusumbue.
Sasa hii sacrifice nataka ufanye leo ni ya kumalizia na kufunga dada Sara achoke kabisa, asifikirie kitu ingine, afikirie tu, kwa maana akichoka anaenda direct mpaka kwa mfalme, huko ndiye anaenda kukabidhiwa mamlaka ingine, ndio
Ndio hii lazima nifanye. Huko ndiye anaenda kuteuliwa kwa mara ya pili.
akuje tuanze kazi na ye na huko.
Lakini najua hizi siku tatu lazima nipate dada Sara awe mmoja wetu. Iwe ngumu iwe rahisi,
Na wacha nikwambie mteule, unajua ile sherehe imeundwa, yani imewekwa kando ili dada Sara akikubali kidogo hivi arudi mahali pale.
niambie, ndio
Nakwambia tunataka kuweka sherehe hata misimu
ile kubwa watafurahia, watafurahia, na mbuzi tutakula na hizo kuku eh?
wewe unauliza nini? Na mbuzi tutakula.
Tena hatutakangi kuku nyeupe, hapo ni vitu nyeusi tu, nyeusi tu, mizimu zinafurahia hivyo eh?
Yani mfalme amesema siku ile ataona dada Sara kwa geti yake akikuja kurudi kwa mizimu, kuna sherehe itafanyika.
Lazima dada Sara akuje
Sasa tunataka afike mahali pale wakati Eric amekufa, kwa maana Eric asipokufa apate usaidizi, Mtume Azizi ataingililia kwa mwili ya huyu mtoto na atatuzuia mambo
eh? Bas, hata mimi natamani hivyo. Lazima tutume mizimu zifanye kazi hapo penye amelala.
Na wewe unajua vizuri sisi tuko na haja
Ama mimi mwenyewe nitatafuta mbinu ya kuingia kwa ile nyumba, sitashindwa.
ile nyumba kumetumwa mtu kutoka Uganda ameshindwa kuingia juu ya maombi ya dada Sara.
Lazima nitajaribu. Sinataka kusacrifice mtoto kwa siku ya leo,
Basi ukisacrifice mtoto, tuseme ukisacrifice mtoto, hiyo ndio itakupea njia ya kwenda huko, lakini bure bure huwezi.
lazima hapo, lazima nifike pale niongeze nini ingine kwa hiyo kidonda, ndio izidi kuichambua kabisa.
Sasa mimi nafikiria nimemalizia. Fanya chenye unafanya, tuondoke hapa. Niko na shughuli ya watoto. Kuna watoto nilikuwa nimepata mahali, si ulikuwa umeambiwa napeleka watoto Uganda?
Niliambiwa unapelekwa, hata sikujua kama nitakupata kwa hii territory yangu.
Basi sasa ilikuwa must
Ukuje baba.
nikuje.
Sasa lazima nisimame niangaze hii kitu yangu, hiyo ingine tunaongea baadaye.
Sasa utasimama ufanye mambo yako ndio unielezee.
Manake hapa mizimu hazitakangi mchezo. Unajua hii damu ifai kumwagika hata chini.
Huyo mtoto anafaa nyongwe kabisa. Kwanza msimamishe.
Huyu analalishwa chini.
Anasimamishwa kwanza.
Nataka tu kumtengeneza Kijana yangu, nakupenda lakini itabidi tu, sina la ziada. Wakati ni sasa, saa yangu imefika. Kiumbe dhaifu ni mzuri sana, lakini nimeomba radhi kwa mwenye aliyemuumba. Nataka ulale hapa tu hivi vizuri.
Nyinyi wachawi
Ai,
Mizimu,
ai, mteule, ai, mteule, ai, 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 mteule, nachapwa, nachapwa, ai,
hamtafaulu kwa kila kitu
unachapwa na nani?
ai, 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 mteule, ai, mteule,
mtachokifanya, mtashindwa
Unachapwa na nani?
ai, nacha, ai, ai,
Si ngoja nimalize kazi yangu, ni nini?
katika jina la Yesu,
ai, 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 mteule, mteule, ah, mteule, nachapwa, ai,
Mfalme!
mtashindwa.
ai, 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 ah, ai, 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 mteule nachapwa, nachapwa, ah, ah,
Ai, sasa hii ni tabu gani umeleta shida? Si ungekaa huko, unanizuia kufanya kazi yangu. Unachapwa na nani?
Huyo mtoto hana hatia,
mteule, mteule, ah, ai, ai, mteule nachapwa, nachapwa, ah, nachapwa, ah, ai, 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 mteule, ah, ah, ai, ai, nitaenda,
Ah, unachapwa na nani? Ngoja, hata sijaanza kazi unaanza kuteta, na saa ndio hii.
huyo mtoto hana hatia.
nitaachana na yeye, ai, mteule, ai, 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 ah, ai,
Sasa nikusaidiaje?
ai, mteule, nachapwa, nachapwa, mteule, tuondoke hapa.
Ha?
Mungu, na kuomba ukasaidia Eric jinsi ulinituma kama mtume wa kwanza, ili nije nisaidie watu wako. Sasa hivi na kuomba Mungu, tuma wasalamia wema waje wakamsaidia Eric, kwa kuwa yeye ndiye chumbe natumia kufanya kazi yako Mungu. Hilo ndilo ombi langu kwako. Ulisema hakuna nguvu zinazidi nguvu zako Mungu. Jinsi ulinituma we Mungu, ukatume watu wakamsaidia Eric. Wape moyo wa kusaidiana, kwa kuwa Eric ndio chumbe changu cha kufanyia kazi e Mungu. Hilo ndilo ombi langu kwako we Mungu.